Welcome once again katika tutorial zetu za kamera, na tumekuwa na mfululizo wa kuangalia principles za photo composition, na katika siku ya leo tutaangalia contrast. Contrast ni moja kati ya principle nzuri sana na ya msingi sana ambayo photographer yote anatakiwa izingatie wakati anapokuwa ana compose picha zake. Na katika video hii nitakwenda kukufundisha juu ya hii contrast. Lakini kabla ya kuingia katika darasa letu, ningependa uchukue nafasi hii kuweza kusubscribe kama hujaweza kusubscribe katika chaneli yetu ya Semuyemba Academy hapo YouTube, ama unaweza pia uka like video hii baada ya kuitazama, lakini pia ningetamani ucomment pia, lakini zaidi ya yote ukishaitazama ningetamani zaidi uweze kushare na watu wengine ili maarifa yaweze kuenea zaidi na zaidi. Sasa tuendelee na darasa letu. Katika kipindi kilichopita, kimsingi kabisa tuliangalia visual balance. Nimesema kwamba tunaangalia principles za composition. Kucompose picha manake ni as a photographer unavyofanya picha zako ama unavyofanya photography zako, mara nyingi tuna decide nini kitokee katika vingi ambavyo vipo pale mbele yako, nini kitokee kwenye picha, lakini pia jambo la pili, kitokee namna gani, what should appear and how it should appear. Kwa that is all about composition. How do you compose photo? Na nimesema hii ni moja kati ya quality ya good photography. Good photographer ni mtu ambaye anaweza akacompose photo vizuri. Mtu yoyote anaweza akatumia kamera, mtu yoyote anaweza akapiga picha, lakini utofauti wa mtu aliyefundishwa na mtu ambaye hajajua ni the way wanavyo compose picha zao. Photographer ni mtu ambaye ni best photographer ama good photographer ni mtu ambaye anazingatia hizi principles za composition. Hata tukiangalia picha tunaziona hizi principles za composition zimezingatiwa kikamilifu. Lakini mtu ambaye anajifunza ama mtu ambaye bado hajakuwa matured katika kupiga picha, huwa mara nyingi ni ngumu sana kuweza kuzingatia hizi principles pamoja na elements za composition. Na tuliona principle ya kwanza ambayo ni visual balance. This time tunakwenda kuangalia contrast kama moja ya principle ya msingi sana ya photo composition. Sasa tuende moja kwa moja tujiulize swali la kwanza ambalo la kujiuliza, what is contrast in photo composition? Contrast unajua inatumika sehemu nyingi, kwenye picture editing, kwenye drawing, kwenye graphics, lakini tunapozungumzia kwenye issue ya photo composition tunalenga zaidi kitu gani? Na niseme kwamba kuna definition kama tatu ama kuna vitu kama vitatu vya msingi ambavyo vinaweza vikatusaidia kujua what is contrast, especially in the context of photo composition. Namba moja, tunapozungumzia contrast tunamaanisha clear visibility of the subjects in photo. Tunavyopiga photo kunakuwa na components ambazo tunazipiga. Huyo component ama hizo subject inaweza ikawa ni mtu, inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni ua, inaweza ikawa ni chochote. Sasa ile clear visibility, ule muonekano wa jinsi kama kilivyo, muonekano sahihi, muonekano mzuri, muonekano ambao uko very clear, ndio tunaweza tukasema this photo ina contrast nzuri. Kwa mfano unapoiangalia picha yako, aidha ni kwenye simu, kwenye kompyuta ama imeshakuwa printed, kama vile vitu vinaonekana vizuri kama vilivyo with details zake, tunasema kwamba hichi kitu kina clear au hiki kitu kina contrast nzuri. Jambo la pili ni clear differences between subjects in a photo. Unaweza ukawa unapiga photo ambayo inakuwa na subject zaidi ya moja. Sasa kama photo ina subject zaidi ya moja, je, kila kitu kinaonekana katika muonekano wake ama kimoja kimemzidi mwenzake? Sasa kama intention yako as a photographer ni kuhakikisha kuona kwamba vyote vinaonekana vizuri, basi make sure vyote vinakuwa na contrast ama vyote vina gain attention. Labda unapiga labda mtu na mtu, ama gari na gari, ama kitu na kitu kingine, ina maana lazima vyote viwe na ile contrast ama vionekane, tofauti zao zionekane pale katikati. Kama tofauti hivyo vitu viwili haitakuwa inaonekana sana, tunasema hiyo photo ina low contrast. Lakini kama hivyo vitu viwili ambavyo kweli umekuwa umevilenga vionekane vina muonekano ambao umetofautiana kabisa, maanake ile differences between them inaonekana na iko clear, tunasema kwamba hiyo photo ina contrast nzuri. Lakini jambo la tatu ni clear visibility of the intended subject in your photo. Kwenye photography kunaweza kuwa kuna vitu vingi umevipiga. Let's say ni kitu kiko pale afu kina background, na kwenye background kuna vitu vingi. Je, kile ambacho wewe unataka kionekane, je, kinaonekana vizuri? Kwa hiyo hiyo ndo tunazungumza photo contrast. Clear visibility of the subjects in the photo, vitu vinaonekana kwa uzuri, tofauti zake zinaonekana, ama kile ulichokikusudia kinaonekana vizuri. Sasa hivi vitu vitatu vinaweza vikatusaidia kujua photo ni kitu gani, ni contrast ama contrast ni kitu gani. Sasa how do we achieve contrast katika photo composition? Tunafikia vipi au tunafanikiwa vipi kuipata hiyo contrast? Jambo la kwanza ni color. Color inaweza ikatusaidia kupata clear visibility. Color inaweza kutusaidia kutuonesha differences between object in a photo, lakini pia color inaweza ikatusaidia kuweza kupata clear visibility ya kitu ambacho tumekikusudia. Hiyo ni moja. Mbili, tuna tone. Tone inaweza ikatusaidia kuweza kupata clear visibility. Tone inaweza ikatusaidia kupata differences au picha yetu ikaonyesha differences between subject zilizopo katika photo, lakini pia tone inaweza ikatusaidia kupata clear visibility ya intended subject. Lakini jambo la tatu ni texture. Texture inaweza ikatusaidia kuweza kucompose picture ambayo ina clear visibility ya zile subject zilizopo katika picha ile. Lakini texture inaweza ikatusaidia kutuonesha differences zilizopo kati ya subjects ama components zilizopo katika picha. Lakini vile vile texture inaweza ikatusaidia kupata clear visibility au muonekano ambao uko clear kati ya subject ambayo tumeikusudia katika photography. Sasa kikawaida tunapo hivi vitu vitatu kwa sababu vinatusaidia, ndio watu wanasema kwamba tunatengeneza aina tatu za contrast katika photo, ambayo tuna color contrast, tuna tone, sasa hii tutaita tonal contrast, alafu tuna texture ambayo hii tutaita texture contrast. Jinsi gani vinaweza vikatusaidia? Kumbuka pia hii color, tone pamoja na texture, hizi ni elements za composition ambazo tulizizungumzia katika video ya elements za composition. Ningependa usiache kuiangalia hiyo video, itafute uweze kuangalia na utaweza kuangalia in details tunapozungumza color, tone pamoja na texture tunamaanisha nini, na hivi vitu vinatusaidia jinsi gani vinaweza vikatusaidia. Endelea pamoja nami katika darasa hili. Tunaanza kimoja baada ya kingine. Tuangalie jinsi gani color inavyoweza kutusaidia kupata contrast, na ndio maana tunapata kitu kinaitwa color contrast kama nilivyoelezea hapo awali. Kwanza moja ya yote niseme kwamba color contrast inakuwa achieved ama inapatikana pale ambapo a photographer capture subjects with different colors. Ni inapatikana ama inaweza ikaonekana ni pale ambapo a photographer ama yule mtu anayepiga picha anaweza anavipiga picha vitu vyenye rangi tofauti. Ina maana picha yetu tutakapokuja kuiangalia tutaviona vile vitu vyenye rangi tofauti vimekaa pale. Kwa tunasema hii picha kama vitakuwa na rangi tofauti, basi itatusaidia kuona differences between them. Kumbuka maana ya contrast. Rangi tofauti zinaweza zikatusaidia tukakijua kile kilichokuwa intended, lakini pia rangi tofauti zinaweza kutusaidia kutuonesha details pia. Lakini pia kitu cha pili, lakini sasa kwenye rangi ni rangi inatusaidia kuonesha differences, ile point ya tatu ama ile maana ya katikati, ile ya maana ya katikati ya contrast hii, the clear differences between the subject in photo. Color inaweza ikatusaidia hii kutuonesha hii vizuri zaidi kuliko hii na hii. Kwa hiyo that is color. Number two, color inaweza ikawa ni color tofauti. Kumbuka unavipiga picha vitu vyenye rangi tofauti. Kwa unavyoenda kupiga picha, aidha umeenda kupiga picha kwenye city, umeenda kupiga picha kwenye poli, umepiga picha vitu. Je, unavyopiga picha vile vitu unavyopiga picha unaviona kama vina rangi tofauti?
Tafuta vitu vyenye rangi tofauti na unaweza unavipiga, unatafuta angle ambavyo vinaweza vikatokea kwa pamoja. Mwisho wa siku tunaweza tukaona differences between them. Color inaweza ikawa ni differences between subject na background. Yani background yako inakuwa rangi nyingine na ile subject ama kile ambacho unataka kukikaa, kile component ambayo unataka ionekane na yenyewe inakuwa rangi nyingine. Kwa mfano labda tutaona kwenye mifano yetu hapa mbele hiyo subject na background, ama inaweza ikawa ni subject itself. Subject moja inaweza ikawa na rangi tofauti tofauti, ama subject na subjects. Yani kunakuwa na subject zaidi ya moja ambazo zinakuwa na rangi tofauti. Inatusaidia kutuonesha differences between them. That's why hapa chini nimeandika the differences in color helps to maintain clear visibility, attention and differences, hence photo contrast. Kwa hiyo photo contrast inapatikana kupitia rangi. Tuone mifano halisi. Tunaweza tukaona hapa nyuma tunaona rangi ya blue, lakini hii ina rangi ya orange. Maana yake tayari hapa rangi imetusaidia kutuonesha tofauti iliyopo kati ya hizi sehemu mbili, na tunavyoweka utofauti na utofauti uliopo hapa inatengeneza muonekano mzuri kabisa wa picha. Kwa hiyo tukiangalia hii picha tunasema hii picha ina contrast. Why? Kwa sababu tuna hizi objects zilizopo zina clear differences. We see the clear differences. Na kunapokuwa na clear differences ina maana hizi subject zinakuwa clear pia na ni katika muonekano wake. Tunasema clear visibility. Kungekuwa hii ina rangi pia ya blue na hii ina rangi ya blue, maana yake hata visibility ya hizi object mbili ingekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo hapa tunasema picha hii ina clear contrast. Hata hii pia ukiangalia hii object yetu ya mbele ambayo tumeipiga ina tofauti kati na rangi kwa kilichopo huko nyuma. Kwa attention iko hapa, ama hii inaonyesha clear visibility kwa sababu ya rangi yake ambayo imeonekana. Na nimesema contrast inaweza ikawa ni subject na background. Kwa hiyo hii ya kwanza tumeona ni subject na background, hii ni subject na background, hii ni difference objects. Manake this is not subject versus background. This is subject versus subject. That's why unaziona hizi na rangi tofauti. Na ukiangalia zinatengeneza muonekano wa kuvutia. Na huu muonekano wa kuvutia ndio tunaosema kwamba clear differences between them, ndio tunasema kwamba hiyo picha ina contrast. Lakini pia ukiangalia hii bado pia unaona kuna blue, kuna nyekundu, nyeupe na hii kijani hapa. Angalia picha ukicheki ina muonekano wa kupendeza. Kwa nini? Kwa sababu ya differences of color za subject zilizopo katika picha. Ukicheki hii object yetu ina tofauti na background na hii foreground ya picha. Kwa hiyo hapa maana yake ni tumeonesha utofauti wa rangi katika subject, ama rangi zimetusaidia kutuonesha utofauti na mwisho wa siku zimetutengenezea clear visibility, jambo ambalo tunasema kwamba picha hii ina contrast. Nyingine ni hii. Unaweza ukaona huku kuna rangi hii, kuna rangi hii, yani kuna rangi rangi nyingi hapa. Hata nyumba zimepakwa rangi tofauti tofauti. Picha ina muonekano mzuri angavu, na ni muonekano ambao yani tunasema picha hii ina contrast kubwa, kwa sababu kila kitu hapa kinaweza kikagain attention yake. Bahari inaweza ikagain attention, mlima, hili jengo, kila kitu kimepata visibility yake. Hatujaona mixing ya rangi hapa katikati, kwa maana ya kwamba yani kutokana na huu tofauti wa rangi vitu tunaweza tukaviona viko very clear. Imagine kwamba rangi hii ingekuwa na hapa na ndio ingekuwa na hapa na ndio ingekuwa hapa na ndio ingekuwa na hapa, manake hiyo picha ingekuwa haina mvuto. Lakini kutokana na hapa pana rangi yake, hapa pana rangi yake, hapa pana rangi yake, hapa pana rangi yake, mwisho wa siku zinavyoonekana kwa pamoja kwenye picha zinatutengenezea muonekano wa kupendeza sana. Tunavyoona muonekano wa kupendeza, that's is the meaning ya contrast katika picha. Sasa wewe unavyo compose picha zako, hiyo ni picture of contrast between subject and subject. Lakini hata hii, huu ni ukuta unaishia hapa, lakini hii ni sky. Ametafuta angle ambayo anaupata ukuta na sky, kwa maana alikuwa anataka kutengeneza rangi tofauti ili kutengeneza muonekano mzuri and differences, na mwisho wa siku tunaona picha inavutia. Na hii ni contrast ya object yenyewe. Hizi ni manyoya sijui ya tausi sijui ya nini, manyoya yana rangi tofauti tofauti. Hizi rangi tofauti tofauti zinavyotokea kwa pamoja zinatutengenezea muonekano wa kuvutia zaidi na zaidi. Can you see kwamba tayari watu ambao wamecompose hizi picha, hata hii ni jani hili, ingawa hii imefanyiwa kidogo editing, lakini in the reality hii picha haina tofauti na uhalisia uliopo. Angalia tofauti ya rangi ya majani, mwisho wa siku yanatutengenezea picha kuvutia, clear visibility, The differences between them. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba hapa tunapata picha ambayo tunasema hii picha ina contrast kubwa, ina contrast nzuri. Angalia sky pamoja na hapa pamoja na hapa, kijani lakini kama kijani fulani hivi, lakini huku tunatutengenezea blue, rangi rangi rangi. Hapa tumetengeneza picha yenye contrast nzuri kwa kutumia tu rangi. Angalia hii background ya hapa, mti una rangi nyingine, huyu mdudu ametoa juu ya mti ana rangi nyingine. Tofauti za rangi zinatutengenezea attention, hichi kitu kinakuwa kinapata attention, lakini pia kinatutengenezea muonekano wa kuvutia zaidi. Na tunasema mwisho wa siku kwamba hii picha ina contrast kama unavyoweza kuona. Kwa contrast ambayo inakuwa achieved through color, that tunaita color contrast. Manake ni nini sasa? Manake ni muonekano, ni muonekano, tunarudi kwenye definition, ni muonekano clear visibility wa subjects. Color imetusaidia kutuonesha clear differences. Kama hichi kina rangi tofauti na hichi kina rangi tofauti, maanake tunapata clear differences. Na hii point ya mwisho tutaiona kwenye aina nyingine za contrast. Kwa hiyo tuendelee na aina nyingine ya contrast. Tonal contrast. Hii ni contrast ambayo inapatikana kupitia tone. Nakumbuka nilisema kwamba tone ni nini? Tone ni ile tunasema the darkness and the lightness. Tunasema the darkness ya picha na whiteness. Yani ile white ya picha na dark ya picha. Hiyo ndo tone. Kwa kuna tone ambao weusi unazidi, na kuna tone ambao weupe unazidi. Ndio tunapata vitu viwili kwenye picha. Ukisikia tunasema hii picha iko overexposed ama hii picha iko underexposed. Maanake ile overexposed ina maana white imezidi zaidi. Picha inakuwa inaonekana kama inaungua na mwisho wa siku inapoteza zile real details. Alafu picha inapokuwa nyeusi sana inakuwa haionekani vizuri na tunashindwa kuona zile clear details. Kwa picha nzuri ni ile ambayo ina tone ambayo imebalance. Lakini sometimes mazingira ama artificial light inaweza ikatusababisha kwenye picha moja, ama creativity inaweza tukatengeneza picha ambayo ikawa kuna maeneo ya ile ile picha moja ambayo yanakuwa na weusi sana na kuna maeneo ya ile ile picha moja ambayo yanakuwa na weupe sana. Lengo ni kutengeneza mazingira ya kukifanya kitu kimoja kionekane kwa uzuri zaidi within the same picture. Ina maana kila kitu, ndio ile point ya tatu ya meaning ya contrast, kwamba kile kitu ambacho tunakiintend kiwe na visibility kubwa ndicho ambacho kinaonekana zaidi. Na mara nyingi tunaposema tonal contrast ni differences ya hizo two tone within the same picture. Kwa within the same picture kunakuwa na sehemu zenye weusi na sehemu ambazo zina weupe in the same picture. Na mara nyingi tunasema tonal contrast, kuna high tonal contrast na low tonal contrast. Tunaposema high tonal contrast tunamaanisha kwamba ule weusi, ile differences ama ule weusi, yani hiyo picha ule weusi na weupe unaonekana very clear, lakini low au ile low contrast ina maana ule weusi na weupe unakuwa au uko mbali sana, yani weusi unakuwa kama unakuja kuja kwenye weupe na weupe unakuja kuja kama kwenye weusi, kwa hiyo the differences inaonekana haiko vizuri. Kwa hiyo kwenye picha nzuri ni kwamba lazima hii tonal contrast iwe high, maana ikisha kuwa high inatutengenezea muonekano mzuri, kwa sababu cheusi kitaonekana cheusi na weupe utaonekana kwenye weupe. Tutaona kwenye mifano. Na hii it found when a photograph increase or decrease light or exposure. Kwa hiyo naweza nikaamua kupunguza exposure ama kuongeza exposure ya picha ili niweze kupata kitu ninachokiintend kwa kutumia labda mwanga. Kwa mfano unatumia artificial light, una taa zako, especially kwenye hizi interview. Unataka kumfanyia mtu interview, kunaweza ukaweka mwanga ukawa tu unamuonesha sehemu ya uso, lakini background ukaweka giza ili attention yako iwepo pale kwenye ule uso wa yule unayempiga picha. Mara nyingi tunapofanya interview kama labda ni studio setting, sometimes siku hizi kutokana na ubunifu, chumba kinaweza kukaa na giza tu, akawa na taa zake akaziseti zile taa, labda zikawa zinamuonesha mtu weupe kwenye upande mmoja tu ndo anaonekana clear. All in all, pale tunazungumzia tu tone ama camera setting, utakavyoiset wewe kamera yako kwa kucheki na zile aperture na nini, ama natural setting. Kwa mfano natural setting, jua linavyozama, jua linavyochomoza, tunaona kabisa kwamba sky inakuwa na weusi na weupe in the same time. Kwa hiyo unaweza hii inatokea pale ambapo unachukua photo ambapo some difference, some components zinakuwa na less or light or more or less light than the other place katika picha for the purpose of conveying a certain message or attention. Like tumesema, hiyo ndo contrast.
This lead to clear visibility of the intended component in your photo, meaning of the contrast. Kwa hiyo tunaipata kwa kutumia nini? Kwa kutumia tone, kwa kuongeza sehemu mwanga na kupunguza sehemu mwanga. How? Kwa kutumia mwanga wa ziada, kwa maana artificial light. Unaenda kufanya kazi sehemu yenye giza, kuna sehemu ndo unaziwekea mwanga, kuna sehemu hauziwekei mwanga, ili kutengeneza contrast. Sio kwamba wewe labda una shoot kitu nje, wewe unapiga mwanga sehemu zote. Lazima uchague, lazima uangalie utakavyo set ule mwanga wako, utakavyopanga zile taa zako. Na hii tutaiona kwenye tutorial yetu ya jinsi ya kutumia hizi artificial light unavyofanya project tofauti tofauti. Na niseme kwamba mostly tonal, hii tunasema tonal hapa imekosewa tu. Tunaposema most of the time, of course iko sawa. Most of the time tonal contrast is achieved on photo editing. Unaweza ukaipata tonal kwenye kupiga picha field, ama unaweza ukaipata kwa kurekebisha picha yako ambayo umeshaipiga kwenye Photoshop unapokuwa una edit hiyo picha. Ina maana unapo edit hiyo picha kuna sehemu utaongeza black ama utapunguza black kulingana na nini unataka. Utaongeza white ama utapunguza white ya hiyo picha. Utaongeza hizo mid tone ama hizo tunasema shadow. Manake hizo ndo sehemu nne za picha. Black, mid tone, shadow pamoja na white. Sasa hizo unavyofanya editing lazima udili nazo. Cheki tutorial ya photo editing, unaweza ukaona jinsi gani inafanyika. Na hapa tunaweza tukaona mifano. Humu kuna sehemu za weusi na sehemu za weupe. Sehemu za weusi in the same picture tuna maeneo tofauti ambayo yana tone tofauti tofauti. Sasa hii clear differences hii inatusaidia kupata muonekano wa kupendeza zaidi. Na mfano ni hii pia tunaona background ni clear or deep black, lakini hichi kitu kilichokuwa intended kuonekana hiki kinaonekana katika rangi nyeupe. Maanake hapa tayari tumeshatengeneza clear visibility of the intended subject in your photo. Picha kama hii very perfect, very good photo. Kwa nini very good photo? Kwa sababu muonekano wake ama hii tone imetusaidia kuweza kupata contrast. Ukienda picha kama hii the same, ingawa hii ni picha nzuri sana, ingawa ina low contrast, manake huu weusi sawa, unaweza ukawa unaonekana kwa namna fulani, lakini vitu kama vimekuwa mixed up sana, tofauti na hii picha ambayo imepita ambayo iko very clear. Ukienda kwenye hii pia iko very good kwa sababu unaona kuna weusi na huko kuna weupe in the same picture. Tunataka attention yetu iwe huku, na hapa tunataka labda where do we need attention ikae. Hii kidogo ina low contrast, tunasema ina low tonal contrast. Lakini picha hii hapa the same, unaweza ukaona ua letu ni hili hapa lina weupe zaidi kuliko maeneo mengine yote ya picha. Kwa hii also it is good. Na mwisho kabisa tunasema kwamba tuna texture contrast. Kama tulivyoona, nikiendelea kukumbusha kwamba contrast ni clear visibility ama clear differences between subject in a photo, ama kile kitu unachotaka kionekane ndio kinaonekana zaidi. Na how do we achieve? Kupitia rangi, kupitia tone ama kupitia texture. Na hapa tunaangalia texture. What does it mean when we are talking about texture katika photo composition? Texture contrast inapatikana pale ambapo photographer is able to capture surficial details za subject in a photo. Na hii especially katika close up photo. Hatuwezi tukasema texture kwenye photo ambayo ni landscape. Ni ngumu sana kuona texture kwenye photo ambayo ni landscape kwa sababu vitu viko mbali. Lakini hizi close up photo unapiga uso wa mtu, unapiga labda sehemu kwenye ukuta, hapo lazima hizo texture zitaonekana. Kwa maana yake unapofanya photo composition yako hakikisha unapata texture vizuri. Lakini pia tutaona texture is not only about capturing those superficial details, lakini pia tunaweza tukaona mambo kadhaa. Also it can be achieved through placing different types of texture in a single picture. Hapa ni kucapture texture za ile photo yako ambayo ni moja, lakini hapa ni unachukua texture mbili zinazotofautiana unaziplace ama unajaribu kutega katika texture mbili zinazotofautiana, zinakuwa zinaonekana katika single picture. Manake these are two ways ambazo tunaweza tuka capture texture vizuri. Tunapoonesha differences, manake inasaidia kuongeza contrast. Tunaposema contrast ni ule muonekano wa vitu viwili tofauti uonekane, lakini tunavyoipata clear details za picha, manake hapa tunaipata Tunaipata texture kutokana na ile reality ama ile clear visibility. Ukishow details manake unapata clear visibility. Texture ni nini? Roughness ama smoothness of the surface. Kwa kama tukiona smooth kama jinsi inavyotakiwa kuonekana, basi hapo tayari tumeweza kupata texture contrast kwa sehemu hii. Lakini kama tutakiweka kitu chenye smooth surface na kitu ambacho kina rough surface pamoja, tutasaidia zile differences zikaonekana, na mwisho wa siku tunajikuta hiyo photo inakuwa ni photo yenye kuvutia zaidi. Hence it can be texture of single object itself or object versus object in a single photo, katika photo moja. Texture inasaidia ku attract attention, na kama attention, that's visibility, hence clear visibility is attained. Manake kama ni clear visibility is attained, hence hiyo picha inakuwa na high contrast, inaonekana na contrast nzuri, inakuwa inaonekana vizuri, na tunasema that's the best photo au that is a good photo. Hapa tunaweza tukaona mfano, hii ni texture ya subject itself. Huu ni uso, sijui sehemu ya tembo, you see hizo details, unaona ngozi mpaka ilivyokuwa, jicho lilivyokuwa, makunyanzi, rough texture tunaiona hapa jinsi ilivyo. This is amazing. Unaangalia hii ni photo, yani mtu amezoom ametengeneza, tunaona uhalisia. Hii ni ngozi ya tembo. That's very good, na picture ina contrast nzuri sana, muonekano mzuri sana. Lakini pia ukienda kwenye picture kama hii, hii ni njia, sijui ni ziwa ni nini, rough. You see the roughness of the surface. Very very good. Kama ni ukame tunauona ukame, ama maji yamekauka, we see the details. Unaona, unaweza ukaona details zinazopatikana hapa. Lakini pia angalia, hili ni jani, sijui wakati wa asubuhi, picha imepigwa, tunaona uhalisia, tunaona surface yake ilivyo. Hata hii the same, huwa hili tunaona surface yake ilivyo. Kwa kama unapiga close up photo kama hizi, make sure unatengeneza focus nzuri ili uweze kucapture zile texture. Angalia hii nani, tunasema nani ya ndege, nyoya ya ndege, texture zake zinaonekana mpaka tule tumistari kwa ndani. Angalia uso amekuwa zoomed mpaka unaona hivi vipele, pengine angekaa mbali asingeona. You see the kind of texture kwa mtu kama huyu. Na hizi picha mbili zina very very nice, hata hizi zina very very nice contrast, na hii ndio tunaita sasa texture contrast. Lakini pia twende kwenye hizi ambazo ni hizi tulikuwa tunaangalia za single object, twende hizi za two object you place together, mkono wa mtoto, mkono wa mzee, rough texture, smooth texture, muonekano mzuri. This is a very best photo. Sisi tunaotaka kupiga picha tujifunze namna ya kupiga picha za kiubunifu. Sio kila picha una ni kupiga tu. Sometimes jaribu kupiga picha kwa kutafuta texture. Place two texture together. Unaweza ukafika sehemu rami ilipoishia na vumbi inapoanzia, ukatafuta engo ukapiga hapo, ukapata texture mbili ambazo zimeshikamana pamoja, na picha yako hiyo lazima itakuwa na contrast kubwa, ina muonekano mzuri na inapendeza. Lakini pia tafuta sehemu ambapo single picture with the single picture, unatafuta zile details, superficial detail ya ile picha ama ya ile sehemu, una zoom, unapata close up photo yako nzuri sana. Lakini pia angalia hivi vitabu, eh? Angalia hivi vitabu vilivyokaa hapa. Pia angalia texture ya mzee wetu hapa, babu, angalia na dogo hapa, smooth rough texture amezi place together. Unavyo place together manake una show differences. Unavyo show differences manake that is the way kwamba picha yako inaonekana katika uzuri ambao unatakiwa. Kwa hiyo hizi ndio njia tatu ambazo tunaweza tuka achieve texture, tunaweza tuka achieve contrast katika photo, kwa maana kwamba tunaweza tuka achieve contrast, na nimesema contrast ni clear visibility ama clear differences ama visibility ya the intended subject. We can achieve it through color ambayo tunaita color contrast, through texture ambayo tunaita texture contrast, na through tone. Nasema tone is about exposure. Texture tumeona, na mwisho wa siku unajikuta picha yako ni nzuri na umecompose picha ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo asante sana kwa kuweza kuangalia hii video. Fanyia mazoezi unavyopiga picha, tena usipige as an ordinary person. Anza kufanya mazoezi kupiga picha ambazo zitakuwa zinaweza kukusaidia kuwa na contrast nzuri. Thank you for watching. See you next time katika mfululizo wa tutorial zetu hizi za kamera. Thank you so much.